Kinachokupa furaha ni biashara, ambayo hiyo ni biashara au kazi. Ni muhimu ukilinde. Kukilinda kwake, nitakwambia vitu vingi na vya muhimu sana katika hii sekta, kama ni biashara au kazi. Watu wanaokuzunguka au wanaokujua, bora kwenye afya ni kila mtu anaona tu ni nomo yule, lile libonge bonge halina shida, yani hana shida na wewe, lile yule haina shida. Lakini tunapokuja kwenye hii sekta ya biashara au kazi, kuna vitu vinaitwa husda au vijicho. Uvione usivione, akilini mwako viweke kwamba kuna vijicho au husuda zipo, zinatembea na wewe, zinakufuata kila unakokwenda. Wengine hata hawakujui, lakini wakikuona tu una biashara nzuri, moyoni mwake anasema kwa nini haikuwa mimi? Kwa nini nisingekuwa mimi? Kwa nini yule binti kakaa kwenye ile ofisi? Kwa nini? Biashara yako inakuingizia faida, na hiyo faida inakufurahisha mno, unapata amani hadi una glow uso. Ni siri ya moyo wako, siri ya moyo wako. Hapaswi hata mdogo wako wa damu kujua kwamba furaha yako ni kazi au furaha yako ni biashara. Ikiwezekana mchenge asielewe. Hapo namaanisha watu wa nyumbani mwako hao. Sasa wa nje ni zaidi sana. Hivi mwenzetu, tunaona tu maisha yako yanapanda, yani tunaona unabadilisha nguo, unavaa nguo nzuri, unabadilisha magari, hivi ni ile ile biashara yako, ni ile ile kazi yako ile ile ndio inakupa hizo hela. Mimi sijui utamdanganyaje, ila mdanganya sijue ni hiyo biashara, kwa sababu unakuwa tayari umemtengenezea mlango au njia ya namna ya wapi apite, wapi apige, ili kukutoa kwenye hiyo furaha uliyopo.